Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa ni Wakenya ndio ambao wanaowadai viongozi wa chama cha Jubilee deni baada ya kuwachagua mwaka 2017. Haya yanajiri wakati ambapo viongozi wa magharibi mwa Kenya wakimtaka kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula kuuhama muungano wa NASA.
Kwenye ziara eneo la Baringo, naibu rais William Ruto amerejelea swala la madeni ya kisiasa. Ila wakati huu mpira ameutupa kwenye uwanja wa viongozi wenza chamani Jubilee.
Wana Jubilee wajue ya kwamba tulichaguliwa 2013 kwa sababu tulipeleka manifesto kwa wananchi na tukaomba kura. Tukachaguliwa 2017 kwa kiwango kikubwa kwa sababu wananchi waliona ile kazi tulifanya ya reli, ya barabara, ya stima, ya maji, ya mambo ya matibabu. Wananchi wa Kenya watashughulikia mambo yetu tukienda mbele, kama sote hasa wana Jubilee tujue ya kwamba Wakenya wanatudai maendeleo.
Aidha, Ruto alizungumzia migomo ya shule ambapo sasa zaidi ya shule 60 za upili zimetiwa moto, baadhi ya wanafunzi wakifikishwa mahakamani.
Kama mtoto wako kama mzazi ndio anaongoza mambo ya kuharibu mali shuleni, wewe mzazi lazima ujiulize maswali, kwa sababu huyu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Na huko magharibi mwa Kenya, juma moja tu baada ya mapatano ya Mulembe baina ya Moses Wetangula na Eugene Wamalwa, viongozi wa eneo la magharibi sasa wana ujumbe kwa Wetangula.
I looked over my shoulders and I saw my brother Wetangula wallowing in a miasma of threats, in a miasma of insults. Na nikashindwa kwa nini anaendelea kuvumilia huko, na wanasema akufukuzaye hasemi nini? Hayo matusi nimeona na vitisho. Nataka niambie ndugu yangu Wetangula, you do not have to continue wallowing in a miasma of threats and insults.
Viongozi hao wamedai kuwa si haki kwa Wetangula kusalia kwenye mpangilio wa kisiasa unaomdhalilisha.
Umeona watu wa ODM wamefika pahali wanaanza kufanyia mzaha seneta wetu Wetangula. Sisi tunasema Wetangula ni mwanadamu wa kawaida, kama hata ako na upungufu wowote, yeye ni seneta wetu.
Wetangula na vinara wenza wa NASA hawajatulia kisiasa baada ya uapisho wa Odinga, maji yakizidi unga tena baada ya salamu za upatanisho almaarufu handshake baina ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Mark Namaswa, KTN News.